Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika kisa cha Maryam binti Imran, mamake alipogundua ya kwamba mimba aliyokuwa amebeba kwa muda mrefu haikuwa ya mtoto wa kiume bali ilikuwa ya mtoto wa kike, basi Mwenyezi Mungu atueleza katika Suratu Al-Imran namna mamake Maryam alivyosema. Allah asema, falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at walaysa adh-dhakaru kal-untha wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha minash shaitani rajim. Pindi alipojifungua ghafla akaona ya kwamba amepata mtoto wa kike na sivyo alivyotarajia. Basi yeye akajisalimisha kwa amri ya Mwenyezi Mungu, akajua ya kwamba chaguo la Mola wake ni bora kuliko chaguo lake. Akaridhia na kupokea neema aliyotunukiwa na Mwenyezi Mungu. Akawa ni mwenye kusema, falamma wada'atha qalat, akasema rabbi inni wada'tuha untha, ewe Mola wangu mimi nimejifungua nikapata mtoto wa kike. Wallahu a'lamu bima wada'at, na Mwenyezi Mungu afahamu zaidi kwamba amejifungua kweli mtoto wa kike. Kisha asema mwanamke huyu mwema, walaysa dhakaru kaluntha, na hawi sawa mtoto wa kike na mtoto wa kiume, japokuwa wote ni viumbe vya Mwenyezi Mungu. Namna anavyotarajia kwamba huyu mtoto wa kiume angekuhudumia sivyo anavyotarajia huyu mtoto wa kike atakavyokuhudumia, kwa sababu mtoto wa kike ana mipaka ambaye haezi kupita. Katika hali kama hii akasema, wa inni samaituha Maryam, e Mola wangu, binti yangu huyu mimi ndo nitamtolea jina, na jina niliyomchagulia ni Maryam. Na naam, Maryam binti Imran jina lake alipewa na mamake Hannata binti Faqud. Wa inni samaituha Maryam, na hapo hapo akamwombea Mwenyezi Mungu akasema, wa inni uidhuha bika wa dhurriyataha minash shaitani rajim. Akasema, ewe Mola, na kuomba umlinde mwanangu huyu binti yangu kutokana na shetani pamoja na watoto ambao watakaokuja kuwazaa baadaye. Na naam, dua hii Mwenyezi Mungu alikubali. Atueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba kila mtoto anapokuja hapa duniani shetani hujaribu kumsumbua na kumshawishi, isipokuwa watoto wawili shetani hakuweza kuwakaribia, naye ni Maryam binti Imran na mwanawe Isa ibni Maryam. Walilindwa kutokana na shetani kwa dua ya mama yao. Akasema, inni uidhuha bika wa dhurriyataha minash shaitani rajim, na Mwenyezi Mungu akakubali na wakawa ni waja wema. Na naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimhifadhi Maryam kutokana na shetani, kadhalika akamhifadhi Isa ibni Maryam kutokana na shetani. Ungana nami katika vipindi vinavyokuja ili upate kujua namna alivyoleleka Maryam binti Imran mpaka mwishowe akapata kufanyiwa ziara na malaika aliyetumwa na Mwenyezi Mungu, ziara iliyofanywa na Jibril alayhi salam.